Nenda.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Ameibiwa? Mimi hapo sijakuelewa Kai. Yaani ameibiwa kivipi?
Huyo mtoto amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, na inavyosemekana ni huyo house girl ambaye yupo kwenye nyumba ya Bwana Tasha. Sasa ndugu yangu, mimi kusema ukweli, nafsi yangu inanisuta sana, kwa sababu mara ya mwisho nilivyoongea na Tasha aliniachia majukumu yake yote nisimame kwa niaba yake kwenye familia yake. Sasa leo hii mtoto wake amepotea ndani ya uwezo wangu, yaani nakosa amani, nafsi yangu inakosa furaha. Sasa sijui nitamueleza nini Bwana Tasha nikikutana naye.
Hilo kweli tatizo. Tena sio tatizo dogo bwana Kai. Kama Tasha alikupa jukumu la kuiangalia familia alafu likatokea jambo kama hilo, unapaswa uchanganyikiwe. Lakini baada ya tukio kutokea, mlichukua hatua yoyote?
Ni kweli tulichukua hatua ya kwenda kuripoti kituo cha polisi, ila nje ya jitihada za polisi, sisi kama familia lazima tufanye jitihada zetu binafsi na tumtafute huyo mtoto. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona hili swala lipo ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tupambanie hili swala Bwana Kilamba, na ikiwezekana huyu mtoto tumpate kabla Tasha hajarudi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana Kai. Sasa mimi nina watu wawili muhimu, tena muhimu kweli kweli, na ninakuhakikishia hao watu hii kazi wataifanya ipasavyo. Lakini nataka nijue, je, picha ya huyo binti unayo?
Hebu subiri kwanza, una uhakika hao watu wanaweza kuwa msaada kwetu?
Yaani hao wanafanya kazi tofauti na unavyofikiria. Ukiwapa dili la shughuli ndio uambii kabisa, lakini kwenye hili hawataingia kwa miguu miwili. Mchawi ni hiyo picha tu.
Okay, basi kama ndio hivyo hamna shida, na hiyo picha unayohitaji mimi ninayo.
Limeisha.
Unajua Chiko alijipanga sana kwenye hii kesi na alijitahidi kuzuia na kuficha ushahidi wote ambao utakao muandama, na ndio maana hata kama ukitaka kumkamata kwenye hii kesi hamna ushahidi wote ambao unamwandama yeye. Ila katika hili mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani Jordan?
Unajua kila mtu anajua kama Chiko hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito, na imetokea kwa muda mfupi tu akaja kumtambulisha mwanamke kuwa na ujauzito wake, tena ujauzito mkubwa tu. Kuna kitu hakipo sawa, na imradi kufanikisha ukweli uweze kujulikana, inabidi tufanye namna kumchukua yule mtoto na kwenda kumpima DNA. Sijui unalionaje hilo, na ikitokea hivyo, nipo tayari kusimama mbele ya mahakama na kutoa ushahidi, kwa sababu mimi nafahamu mipango yote ya Chiko na nafahamu mpango ulikuanzia mpaka hapa ambako umefikia. Kwa hiyo niko tayari kuisaidia serikali imradi tu Chiko akutane na hatia.
Bwana Mmanga pamoja na Bwana Ngosha.
Naam.
Kiukweli mpaka nimeamua kuchukua jukumu la kuwaita hapa, sio mimi, ni huyu ndugu yangu. Lakini hii inatokana na tatizo lililotokea. Tuna tatizo kubwa sana, umenielewa? Na hakuna njia yoyote ya kulitatua hili tatizo, bali ni nyinyi pamoja na sisi. Manga, nakufahamu we ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi sana eneo hili.
Hasa kutoa taarifa. Pamoja na Ngosha. Mzee wa mijumba unapangisha watu. Sasa kuna mtoto amepotea.
Okay. Jordan, itakuwa vizuri sana ukitoa ushahidi, isipokuwa wakati mipango inapangwa, nadhani wewe pia ulikuwepo. Kwa hiyo na wewe pia ni mtuhumiwa. Kwa hiyo
Nisikilize kaka. Mimi najua kabisa kama ni mtuhumiwa wa hii kesi. Lakini dhumuni langu kubwa ni kuisaidia serikali iweze kupata ukweli wote ambao Mr. Chiko anaofanya. Na hata kama ikitokea hivyo, nipo tayari kusimama mbele ya mahakama na kutoa ushahidi, kwa sababu naamini ndio sehemu sahihi ya kujitakasa mimi na kutoa madhambi zangu yote ambayo nimeyafanya. Kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakifanya nimekuja kufikiria na kuona kwamba ni kitu ambacho ni kinyume cha sheria, ni kinyume na utaratibu wa nchi yetu. Kwa hiyo niko tayari kujitakasa kupitia hiyo njia. Niko tayari kutoa ushahidi na niko tayari kujitakasa, imani nirudi kuwa mzalendo, niwe Mtanzania ambaye nitakuwa safi kabisa, ambaye naweza nikaisaidia nchi yangu kwenye kila kitu ambacho kinatokea. Na ndio maana nikasema niko tayari kutoa ushahidi, na ndio maana nimekuja kwako nikiamini wewe ndio serikali ambayo unaweza kunisaidia kwenye kila kitu.
okay. Sawa, tutakuwa pamoja. Ya, tutakuwa pamoja. Tuhakikishe hili swala linaenda kama tunavyohitaji, si ndio?
Na njia iliyofanya huyu mtoto akapotea ni mfanyakazi wa ndani ndo amemuiba. Sasa Mmanga, mimi nakujua wewe ndugu yangu, wewe domo lako hilo ni maarufu hapa baba kwa kutangaza tangaza umbea. Kukiwa na shughuli baba umekuwa kama wanaoita main speaker. Umenielewa eh? Sasa ningekuomba uhakikishe kwamba kipindi hichi kigumu huo mdomo wako unajaribu kutangaza tangaza huko, sawa eh? Ili tujue inawezekana huyu binti akawa na mtoto eneo hili hili, sawa eh? Sasa kupitia mdomo wako tukagundua yuko wapi ili tuweze kumpata mtoto huyu. Unanielewa eh? Alafu na wewe Ngosha, babangu, mzee wa majumba, unaingia kila nyumba wewe, unapangisha watu, sawa eh? Jaribu kutazama kwa jicho lako, jaribu kuulizia katika hizo nyumba. Inawezekana yupo kajificha kwenye nyumba fulani. Siku unapeleka mteja wako unakutana naye. Unanielewa eh? Hii ndio itakuwa njia sahihi ya kusaidiana bwana. Sio kwenye raha tu, kwenye matatizo tushikamane.
Ala, ndugu zangu, mimi kama mnavyonijua huwaga mtoa taarifa maarufu, si wanielewa, lakini katika kupeleleza peleleza kwangu kweli hizo taarifa mimi sijazisikia kwa mara ya kwanza, leo ndo nazipata kupitia nyinyi. Kwa hiyo basi madhali nimezisikia, sina muda wa kuchelewa, natakiwa nianze kazi yangu baada ya muda huu. Naianza kazi yangu kuangalia wapi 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 na pale wapi na kule anapoweza akapatikana huyu mtoto. Si unanielewa hapo? Mimi basi nikuondoe shaka kwenda hilo, niwaondoe shaka kwenda hilo.
Sasa Ngosha.
Sasa Kilamba, mbona umechelewa kunipa taarifa ndugu yangu? Mimi maeneo yote haya mimi ni mwenyeji. Yote ni mwenyeji. Majumba yote unayoona napangisha mimi. Mabosi wenye majumba wananijua na nafahamu pia, tunafahamiana. Kwa hiyo ungeniambia mapema, mimi hiyo ni kazi ndogo. Isingefika hata kujaza kikao tena kama hivi.
Labda bwana Kai, una lolote katika hili labda, maana tusichelewe chelewe sana, ili sina sio jambo la kusikilizia hili.
Mimi kwenye hapo nacho cha kujazia. Na niwaambieni tu, mkifanikiwa kumpata yoyote kati ya huyo binti au mtoto, Ninaahidi kutoa kitita cha shilingi milioni 5 cash.
Aya, yamenizidia aya. Suni nitakuwa kwenye penzi la dada wa kazi.
Chiko, samani hivi maneno aliyoongea yule mzee kwamba wewe hauna uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito yana ukweli wowote?
Nipe hata muda kidogo, nikwambie humu ndani yaliyomo. Kuna ndugu yako analeta zogo, kila siku yeye anazusha maneno.
Hivi kwa huu mafia ambao niko nao, unahisi kwamba naweza kuwa na tatizo kama hilo eh?
Yeah.
Nakuuliza wewe, kwa haya matukio mazito ambayo Chiko Master amekuwa akiyafanya, anashindwa kuwa na uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito?
Oh.
Sikia, sio kila unachokisikia ni cha kukiamini. Hayo ni maneno tu ambayo yanazushwa kwa nia mbaya ya kunichafua mimi, lakini hakuna ukweli wowote hapo. Kitu pekee ningekushauri kwa sasa, mlee huyu mtoto. Muda ukifika, nitakupachika na wewe mimba, ufurahie mtoto wako. Mimi ni zaidi ya SMG, zaidi ya RPG, napiga huku na huku, ni kufyatua tu. Sijui unanielewa. Mimi ni mtu mbaya kweli kweli. Nishawapa mimba mimi kijiji kizima na nikakimbia. Usishangae. Sembuse wewe, mtoto mzuri kama wewe, ambaye unafaa kwa kila kitu, kwa kulumagia, kwa kukula na mchuzi, eh? Trust me. Hizo ni rumors tu na maneno ya kashfa na dharau dhidi yangu, lakini naamini kwamba muda utafika na wewe mwenyewe utashuhudia. Umeelewa eh?
Lakini Chiko,
Lakini nini tena?
Sijui nimepata au nimepatikana.
Kwa hiyo kazi ni kwenu. Fanyeni juu chini, huyo mtoto apatikane kinaga ubaga.
Ala, mimi labda tu niwaondoe hofu au niwaondoe shaka. Kwamba hiyo milioni 5 ikae hapa kwenye mfuko wa shati. Na maana kuanzia muda huu anapatikana. Unasemaje? 2.5 2.5 hapo.
Za kwangu tatu.
Sasa mkiachia mbali huyu bwana kuwapeni milioni 5 Manga pamoja na bwana Ngosha, mimi nitawapeni milioni ushirikiano.
mi naogopa sana.
Ni kitu gani unaogopa?
Naogopa itakuwaje tukigundulika humu ndani tunaishi na mtoto wa mtu, tena mtoto mwenyewe tumemuiba.
Dori, naomba tu nikukumbushe kwamba mimi na wewe wote ni watuhumiwa.
Yeah.
Mimi ni mtuhumiwa, tena mtuhumiwa mkubwa sana, kutokana na matendo yangu ya kinyama ambayo nayafanya. Lakini vile vile na wewe ni mtuhumiwa kwa sababu nimekuingiza katika mission ambayo ni very dangerous na ni hatari kwelikweli, sio rahisi kama unavyofikiria, na ndio maana mpaka sasa hivi unakuwa na wasiwasi. Sasa basi, hakuna namna yoyote ya kuweza wewe kujiweka salama kama unavyofikiria. Kitu pekee ambacho naweza kukushauri, Ni utulie hivyo hivyo kama unanyolewa. Ndio njia pekee ambayo utaweza kujinasua. Ila ukifurukuta kidogo tu umeingia kwenye mtego, umeingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Sawa eh? Utachagua wewe mwenyewe, aidha ufurukute mwenyewe utake kujinasua hapa ya kufie, au utulie hapa hapa kwa mimi Mafia nambari moja dunia nzima, ili niweze kukulinda na ulinzi wangu imara kabisa. Sawa sawa, mrembo, acha mapepe. Mtoto mzuri kama wewe hupaswi kuwa na mapepe, as long as upo na mimi Chiko Master Tumbadi. By the way, nafurahi sana ninavyokuona kama hivi, unanivutia machoni mwangu.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Mama, mbona baba mpaka saizi arudi? Kusema kweli hii hali inanichanganya sana.
Zatiti, unapaswa kuwa na subira mwanangu. Sote hapa tuna shauku kujua nini kitakachoendelea mwanangu. Kuwa mvumilivu.
Atarudi muda si mrefu. Sasa unajua kule kulivyokuwa mbali. Pengine sasa hivi yuko njiani.
Pole.
Asante.
Haya. Hiyo mizimu umesemaje?
Ndugu zangu, ama kwa hakika tumwamini Mwenyezi Mungu kwanza, lakini pili, mizimu pia ina nguvu kubwa katika mila na desturi zetu. Mizimu imesema mtoto atapatikana.
Sikovu ponge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha, inanumiza kidomo machoni mwao, siri nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya